Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Tukwa madara yote.
Nashukuru Bwana chini ya leo siku ya Tuesday ambao Mungu ametupatia nafasi ili tukasemezane neno la Mungu. Maana kama kuna kitu ambacho kinafurahisha Mungu ya kwamba watu wakipatana wakasemezane neno la Mungu aliyo hai. Na kabla sijaongea kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wangu, nataka tushukuru Bwana, tukaruhusu Mungu na Roho Mtakatifu achukue nafasi ili tukanene neno la mbinguni. Baba, kwa jina la Yesu nasema ni asante hata kwa wale ambao wananisikiza na wanatazama, wabariki, wape moyo wa kunielewa na kunisikiza kwa utukufu wako. Pokea sifa, pokea shukrani kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi kuwa pale nyumbani unapotazama, kwa majina naitwa Pastor Ben wa kanisa wa True Love Fellowship Church. Tuko hapa mji wa Nairobi katika kijiji cha Kayole ambacho Mungu ametuleta ili tukapata kumtumikia. Na chini ya Roho kuna jambo ambayo nataka tuongee kwa kipindi kidogo na kifupi, ambapo najua Mungu atakubariki na atakuinua kuwa pale nyumbani. Na somo letu kutoka katika kitabu cha Zaburi milango 40 mstari wa kwanza hadi mwisho. So maandiko nasema hivi: nilimngoja Mungu kwa subira, akasikia kilio changu, akanipandisha katika udongo wa utelezi, akatia wimbo mpya. Na kuna kitu nitaongea ambayo ninaongea ujumbe wangu kuhusu kuwa na subira wakati unapongoja Mungu. Wacha nikuambie kanisa la Bwana, wakati ulipookoka ukaingizwa katika nyumba la Bwana, basi kuna mambo huwa Mungu aliongea na wewe. Huenda aliongea naye kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia kusoma Biblia, ama kupitia unabii, kupitia mtumishi wa Bwana, ya kwamba nitakuinua, nitakubariki, nitatembea na wewe, nitakupanulia mipaka. Basi umeangalia kuna miaka na masiku zinasonga ya kile unabii bado haijatimia, kile Mungu alisema bado naona kama bado haijatimia, lakini ina neno juu yako ya kwamba kile kitasababisha ile unabii kikatimie juu yako, basi ni kuwa na kitu kinaitwa subira. Watu wengi wanataka watumikie Mungu, lakini bado hawana roho ya kusubiri. Maana Mungu akisema atakubariki, lazima tusubirie basi wakati wa kubarikiwa. Maana kama kuna kitu Mungu ametuficha ni wakati wetu wa kubarikiwa, wakati wa kutumiwa na Mungu, wakati wa kutembelewa, wakati wa kuona uzuri na wema, ama wakati wa kusikia wimbo mpya. Maana kuna kipindi ambacho hautasikia kila siku wimbo mpya. Hapana, lazima tuwe na subira ya kusubiri ile wimbo ambao Mungu atatia ndani yetu, ambao mataifa wataimba kusema, hakika wewe umebarikiwa, hakika wewe umeinuliwa, hakika wewe umetembelewa, hakika wewe umejaliwa neema, umejaliwa kibali, umejaliwa baraka, umejaliwa kusikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, hayo yote lazima tusikie. Kwa sababu gani? Wakati tumekubalisha moyo wetu, tuna moyo wa subira. Tunapongojea tubarikiwe. Kama kuna subira, tutamisi wakati, majira, si kwa kutembelewa, si kwa kuguswa, si kwa kubarikiwa. Hatuwezi kama ni mtumishi wa Mungu, huwezi anza kanisa leo na kesho utaka uwe na watu 500. Hapana. Huwezi anza kanisa leo na kama kesho uwe na watu 10,000. Hapana. Kuna wakati wa kusubiria. Naweza hubiria watu watatu, naweza hubiria watu saba, naweza hubiria watu 10, mpaka kuwe na subira kiwango ambacho Mungu anaweza kuaminia na watu 200, watu 500, watu 1,000, watu 10,000, watu 50,000. Haikuji kwa siku moja, haikuji kwa dakika, hapana. Haikuji kwa mwezi, haikuji kwa mwaka mbili, hapana.
Mtumishi wa Mungu uko pale, unaomba Mungu, unapanda kwa mlima, naambia Mungu nijalie nikapate watu nikafuatwe. Uliza wale watu ambao walifuatwa, uliza wale watu ambao hawajui hesabu ya washirika, hawajui ni nani ambao amesimamia fellowship fulani, hawajui kiongozi pale, waulize basi kuna kipindi walikosea Bwana, hawaku pengine walitarajia watu kwa ibada, wakahubiria viti, wakahubiria watu wawili, miaka 2, miaka 3, lakini baadaye Mungu akasikia kilio chao, akaongezea, akawapandishia, akapanua mipaka zao, watu wanaanza kuwafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale watumishi wa Mungu na wana kwa runinga ambao watu wanafuata kama siafu, wapenda kuwauliza kabla ya kuwafuatwa, basi walikuwa na kitu ya kusubiri Bwana, walikuwa na muda ya kungojea Mungu ili Mungu aingilie kati, ili watu wafuatwe. Huwezi kufuatwa siku moja, hapana. Wewe kama ni mwimbaji, unaweza imba nyimbo zako na pengine umeziimba watu wasisikii, watu hawasiulizi, bali kile kitasababisha watu wasikie, wafuate nyimbo zako YouTube kwa kila mahali, ni wakati utakuwa na subira kungojea Bwana ili Mungu aanze kugusa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanauliza kama Mungu alisema ya kama atanibariki, miaka zinasonga, Mungu anasema nitaolewa, miaka inaenda inapigana na bado mzee hajapatikana. Mungu alisema utaoa, miaka zinapigana na zingine, hauoni dalili ya kuolewa. Basi nina ujumbe juu yako, kile kitasababisha ukaone majibu ya maombi, majibu ya kile Mungu alisema, wakati unasubiria pale ahadi ya Bwana. Ayubu anasema kwenye kitabu cha Milango, ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu milango 42 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka, pale kuna jambo Ayubu anasema, na ukiangalia historia ya Ayubu, alipigwa, aliteswa, magonjwa iko pale, wanawake wamekufa, mali zake zimepotea, alikuwa na utajiri mwingi kubwa, alikuwa na makondoo, magamia, alikuwa na shamba, mimea, kila mwaka anavuna. Lakini ilifika kipindi ambacho Ayubu aliangalia, ana kondoo, mimea zimei, shamba hazileti, baba, kila kitu alipoangalia ziligeuka kuwa kinyume cha mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Lakini tukienda pale chapter number 42, maandiko anasema, Ayubu anasema ya kwamba hakika nimejua na nimetambua kwamba ahadi za Mungu haiwezi kuchika na haiwezi ikazuiliwa na haiwezi ikapingwa na mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kitu Mungu alikuahidi, kanisa la Bwana, kile ambacho unastahili kujua, haliwezi pingwa, haliwezi zuiliwa, haliwezi katishwa. Wewe kile unapaswa kujua ya kwamba kuwa na subira kwa kile alichosema Bwana, kuwa na subira kwa kile Mungu aliongea. Kama aliongea utaenda kuhubiri ng'ambo, haiwezi zuiliwa, haiwezi pingwa. Yeye aliyosema, maandiko anamwita mwaminifu, maandiko anamwita yeye ni jana, leo, hata milele. Ahadi zake haiwezi hata kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa la Bwana, lazima tuwe na kitu kinaitwa subira. Tuwe kama mkulima, anabeba mali yake, anabeba mimea, anapeleka kwa shamba, hajui itamea lini, hajui itatokea lini, anazipanda pale, anaziweka kwa shamba, anapalilia shamba, anatengeneza vizuri, lakini baadaye hajui kama atavuna wala hatavuna. Lakini kwa muda mfupi tu, Bwana Yesu apewe sifa, anavuna, anakuwa na mimea, watu wanakula na shiba. Kwa sababu gani? Alikuwa na subira, akapanda mimea, akaweka, baadaye akaanza kuvuna. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Popote unapotazama, wapenda Mungu anapata mtu ambaye ako na moyo ambaye atasubiria ahadi za Mungu, atasubiria Sifa. Nimekuja jioni leo kwa neno la Mungu ambaye amenituma, nasikia hakika moyo wangu ya kwamba nikuambie Mungu anatafuta wanaume, wa mama, wazee ambao wana moyo wa kuwa na subira, akipata atatembea na wao, atajaza, atawabariki, atawaonekania, atawatembelea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiwa na moyo wa subira, napoenda kumalizia, Mungu hata kunyima vitu. Wewe kama ni mtumishi wa Bwana, nataka Mungu hakutumie, basi usubirie tu mafuta. Wewe kama ni mwimbaji, nataka Mungu akutumie, ubadilishe wetu kupitia uimbaji wako, watu waokoke kupitia uimbaji wako, watu wakimbilie ufalme. Basi kuwa na roho ya kusubiria mafuta. Hata Yesu akaambia wanafunzi, endeni mkanisubiri pale Yerusalemu, nami tutakapoachilia Roho, basi msienende kimwili, msienende basi kimawazo, maana kunawezekana tunaweza tumika kimawazo, tunaweza tumika kimwili, lakini tukisubiri Bwana hatatupatia Roho Mtakatifu, hatatubatiza na uweza, hatatupatia nguvu mpya. Mahubiri zetu haitakuwa kama mahubiri ya kawaida. Uimbaji wetu, uongozi wetu haitakuwa kama uongozi wa kawaida, bali itakuwa na uongozi wa neema, itakuwa na mahubiri imejaa neema, itakuwa na uimbaji ambaye imejaa neema wa Mungu. Mungu akubariki. Nataka nikuombee uwe na roho ya subira. Mungu akupatie, akubalie, akujalie tu, umsubirie tu kile alichosema. Tumesema kwamba Bwana sio mdanganyifu. Aliposema Mungu ana uwezo wa kuifanya na wa kuitenda. Ukiwa bado unatazama, nyosha tu mkono ili nikuombea neema ya kuwa na subira kwa kile atosema Mungu. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa wale wote wanaotazama, wananiangalia. Mungu, naachilia roho ya kuwa na subira kukusubiria wewe ulichosema na wao kwa utukufu wako, na kubariki na kuinua kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu, tumeomba hata na kuamini. Mungu akubariki, Mungu akutendea mema. Pokea sifa. Unaweza andika ujumbe wako ya ile maombi, nataka tukuombea mahali kanisa ilipo na kuongoza, maana Mungu anatamani.